Yo, it's me official Rose D. Kama kawa kama kawaida, sehemu pekee ambayo tunakutana mimi na wewe ni hapa kwenye channel yetu ya Bio Media kila siku. Kubwa zaidi ni kuendelea kuhabarishana na kujuzana habari mbalimbali ambazo zimeendelea ama zimetokea katika taifa letu la Tanzania. E bana, leo nimekuja na story ya mwanadada Mange amewajibu mashabiki ambao wanamtukana kisa kaburi la marehemu Dida. Diamond anahusikaje kwani Dida hana ndugu zake? Unajua, nikukumbushe tu kwamba wiki zilizopita ama siku zilizopita tulija na story ambayo Mange amemtukana sana mwana kaka Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba kuanzia Dida amekufa kama mtu ambaye alifanya naye kazi, kaburi lake limeota majani, limechakaa na mambo kama hayo. Sasa mashabiki mbalimbali bwana wameweza kumtukana mwanadada Mange na kumwambia wewe unamchukia tu Diamond, huna lolote, unamtukana tu kwa sababu una chuki zako binafsi, lakini kiukweli yeye hahusiki na chochote kwa sababu Dida ana ndugu zake. So subscribe mtazamaji, alafu nikusanue. Hii ni moja kati ya story ambayo kiukweli imewasikitisha sana wengi, na ni hali ya kaburi ambalo ni kaburi la mtangazaji wa Wasafi FM ya kwake Diamond Platnumz, mwanadada Dida Shaibu, hapa tukimzungumzia K Dida wa Mashamsham. Kiukweli bwana, kaburi la Dida limeota majani na linaonekana kuwa halina uangalizi mzuri wa karibu, na kati kila mtu anafahamu kwa Dida alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya habari hapa nchini Tanzania, na hii ni baada ya picha pamoja na clip ambazo zimesambaa mtandaoni zikionyesha hali sasa ya kaburi lake baada ya yeye kuaga dunia kuwa hali ni mbaya. Sasa bwana, mwanadada Mange tunakumbuka aliweza kumvaa kwenye moja ya story yake, alimvaa sana bosi ambaye alikuwa ni bosi wake Dida, mkurugenzi wa Wasafi Media bwana Nasibu Abdullah almaarufu kama Diamond Platnumz, kuwa mtu anakuwa na thamani kwake pale ambako anakuwa yuko hai, lakini akikufa basi thamani yake inakuwa haionekani, kila kitu kinakuwa kimeishia hapa. So kwa namna fulani hivi watu waliweza kumrukia sasa Mange kwa maneno na kumwambia sasa kiukweli Diamond anahusikaje? Mbona Dida na ndugu zake? Diamond, kwa sababu Mange alikuwa anazungumza kwamba Diamond kashindwa hata kuwapa watu kazi ya kusafisha kaburi la Dida. Kweli jamani? Lakini pia Mange alizungumza kwamba Diamond alidanganya kuwa angemsomesha mtoto wa marehemu Dida hadi kumaliza chuo, ambaye kiukweli mama yake alikuwa anampenda sana enzi za uhai wake, lakini kiukweli Diamond unaambiwa amemtelekeza huyo binti, na haya yote ya namfanya Mange sasa endelee kuendelea kumtukana bwana mkubwa Diamond Platnumz na kumuona Diamond kwamba ni mnafiki. Sasa baada ya kuongea hayo bwana, mashabiki wameweza kumvaa Mange kwa kasi sana na kumshushia kichambo, kila mtu kwa namna yake ambavyo anaweza, na kusema kuwa Diamond kumsaidia kumsomesha mtoto wa marehemu Dida alafu hajafanya hivyo, amefanya makosa. Lakini kwa upande wa kaburi la Dida kuhusu sijui kulisafisha, kung'oa majani, ndugu zake Dida wapo. Sasa Diamond anahusika vipi? Hilo Mange amekosea. So kwa upande wa Diamond hana makosa kwa sababu Dida ana familia yake. So watu wamemshushia mwanadada Mange Kimambi bonge za vichambo, kila mtu na kauli yake kwamba anamchukia Mondi, anamtukana kwa sababu ana chuki zake binafsi. So Mange sasa na yeye kikweli atakagi mtu ambaye anampanda kichwani. Ameweza kuandikia mashabiki zake bonge ya kichambo na kuambia naomba mnikome wote ambao mmekuwa mkinitukana kuhusu kaburi la Dida. Diamond kushindwa kumsafishia, niwakumbushe tu maana huwa mnajisahau sana. Ukiachana na Diamond kuahidi kumsomesha hadi kumaliza chuo mtoto wa Dida, aliahidi kujengea kaburi la Dida na hajafanya hivyo. Kinachoniuma ni kwamba Dida wakati wa uhai wake alikuwa akimpambania sana Diamond, tena sana kila sehemu. Alikuwa akimsifia Diamond kwa yeye ndo kila kitu katika maisha yake. Sasa kwa nini Diamond baada ya Dida kufa amekuwa kama hathamini wala hajali kile ambacho Dida alikuwa akikifanya wakati wa uhai wake? Diamond ni mnafiki tu, msimtetee hata kidogo. Kwa nini awe na ahadi jambo ambalo halitekelezi? Inajenga picha gani kwa waliokuwa hai ambao anafanya nao kazi? Si wanamuona mnafiki? Sipendi sana huyu kaka mumtetee, na simpendi huyu kaka hata kidogo, maana anajiona kama hatokufa kisa hivyo vipesa na umaarufu ambao yuko navyo. Nilimbukeni sana. So kwa hiyo mnikome nyinyi mashabiki, mnikome ambao mnanitukana, mniache niongee moyoni mwangu. Na amemaliza kwa kuandika hivyo mwanadada Mange kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi hapo. Ameweza kuwajibu mashabiki zake kwamba mnikome tena, mnikome, niacheni nizungumze ya moyoni jamani, kwa nini mnanifanyia hivyo? Acheni nizungumze. Da.
Haya bana. So amezungumza na alimaliza kwa kuandika hivyo mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake na akaunti yake ya Mange Kimambi hapo sasa. Lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe mzito sana ambao unasomeka hivi: I say, mnaniudhigi mkiniandikia komenti za hivi kusema kwamba oh, Diamond simpendi, sijui namsema, sijui nini nini, naombeni mnikome. Amemaliza hivyo pia kwa upande wa Instagram kuhakikisha kwamba watu wanamkoma na hawamzoei, wamwache azungumze kile ambacho anaona ni bora kuzungumza. Wewe una maoni gani ambayo tumekusogezea hii story? Umesikiliza mwanzo mpaka tamati, una lipi la kuzungumza kumwambia Mange? Lakini pia wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Endelea kuachilia comment yako hapo na tutakuwa tunaipitia uzuri kabisa. Mimi ni Official Rose B, endelea kuifuatilia Bio Media kwa kusubscribe. Taarifa zinakuja za kutosha yani.